ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكهوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Tamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii taufiki iliyokuwa kubwa ya kukutana hapa baada ya swala hii, watukufu wa Islamu, na kwamba sasa hivi ndio tutataka kufanya jambo adhim katika mambo ambayo hathaha alislam, Uislamu umeyahimiza mno, jambo la kufunga iqdu nikah, mkataba wa ndoa kati ya mke na mume, ni katika mambo ambayo hayaepukiki kwa mwanadamu, kwa sababu baba yetu Adam kalifanya jambo hili, bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeliamrisha na yeye ndiye katuumba, anatujua ni nini tunahitaji katika viwiliwili vyetu, katika matumbo yetu na katika macho yetu na masikio yetu. Kwa hiyo hii ni katika ibada, na kila ibada katika Uislamu Ina sharti mbili. Sharti la kwanza al-ikhlas, na sharti la pili al-mutabaa. Haiwi ni ibada mpaka iwe na ikhlas, kwa sababu ifanywe kwa ajili ya Allah, bali si kwa ajili ya Allah peke yake, bali iwe imeamrishwa na Allah. Na akishaiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo mwenye kuifanya aifanye kwa kutafuta radhi za Allah. Si hivyo tu, hata kama Allah ameiamrisha na unaifanya kwa kutafuta radhi zake, kwa maana kwa ikhlas, mpaka iwe na mutabaatu rasul, iwe ibada hiyo ina mafundisho ya Mtume ambaye ndio mjumbe wa umma. Ikienda kinyume cha hivyo inakuwa na kasoro. Kwa hiyo hii ni ibada ndugu zanguni, na ndani ya ibada hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutbatul haja, khutba kama hii ambayo inaanza kwa aya kama hii nilizozisoma. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuifanye kama alivyotaka mwenyewe, bali atukubalie ibada yetu hii. Watukufu wa Islamu, aya nilizozisoma napenda kuziweka wazi kidogo ili tuweze kufaidika. Hili jambo ni amri, Allah ameliamrisha katika Qur'ani, si chini ya mara moja, zaidi, si chini ya mara mbili, ni zaidi ya mara mbili. Na jambo likishaamrishwa hata kwa aya moja linakuwa jambo adhimu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum. Weni nyinyi wanaume Waislamu, ma taba lakum minan nisai, waliokupendezeni walio wazuri kwenu nyinyi miongoni mwa wanawake. Ni ruksa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni amri. Maana wakati mwingine inakuwa kuoa ni wajibu kwa yule muoaji, wakati mwingine inakuwa mustahabu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha tuoe, halafu ikaja mustahabu, ma taba lakum minan nisai, hiyo mathna wa thulatha wa rubaa inakuwa sasa ni jambo lenye kupendezwa, pendekezwa, kwa sababu yategemea na hali ya mtu ilivyo. Kuwa hata hii mara ya kwanza pia kuna watu hushindwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwa wale ambao hawana uwezo wa kuoa basi wafunge, kwa hakika hiyo funga kwao ni kinga. Lakini mtu atakiwa kuoa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema mathna wa thulatha wa rubaa, naweza kuoa mkaishi na wawili kwa yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, au pia mwaweza kuishi na watatu na pia mwaweza kuishi na wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidata, lakini ikiwa mna hofu Mnaogopa kupata madhambi kwamba hatutofanya uadilifu, basi toshekeni na kubaki na mmoja. Ndugu zanguni, kuna usawa na uadilifu. Kilichohimizwa hapa ni uadilifu. Usawa ni kugawa sawa, kilo moja kwa kilo moja, mbili kwa mbili, katika nafaka au infaq, katika matumizi, chakula nini. Lakini kuna uadilifu. Uadilifu ni kumpa kila mmoja haki yake kulingana na alivyo. Una mke au una wake wawili, mmoja ana watoto wawili, mmoja ana watoto wanne. Huwezi kufanya usawa katika nafaka, katika kugawa matumizi, huwezi. Utakuwa hapo hujafanya uadilifu, al-adala. Huwezi kumpa kilo moja mwenye watoto wawili, kampa kilo moja mwenye watoto watano au sita. Si uadilifu huo, ni usawa, lakini si uadilifu. Kilichoamrishwa ni uadilifu. Hili jambo ndugu zanguni la uadilifu ndio limepelekea baadhi ya wanawake kuona habari ya kuoa mke zaidi ya mmoja ni nakama, sio neema, yaani ni maangamizo, sio neema. Baadhi ya sababu zinatokana na wanaume ambao sio waadilifu. Mwanamke anapomuona mwenzake mwenye mume ambaye ameoa wake zaidi ya mmoja na yale yanayofanyika, ndiyo baadhi ya wanawake hulilani jambo hili, hulilani jambo hili, akawa anafanya bidii zake zote lisije likatokea kwake. Kufanya bidii, na bidii zenyewe ndugu zanguni, mpaka wanavuka mipaka wanawake. Wengine wanalichukia kwa ajili ya ujahili walionao, ujinga, kwa ajili ya hubu dunia, anataka anapupa ya dunia, hata hajaona uadilifu wa mume wake kwamba kweli anaweza au hawezi, lakini akishalisikia jambo lile hulilaani na kufanya bidii zake zote lisije likafanyika, kwa sababu aona kwamba yule akija kuna vitu atapunguza hapa. Mume ana mali, ataka awe ni yake na watoto wake, hataki ashirikiane na mwingine, hataki amkose mume aambiwe yuko nyumba fulani. Mpaka baadhi ya wanawake hufanya mambo maovu, huenda kwa masahara, wachawi, wakafanyiwa uchawi ili mume amchukie mke. Inaitwa al-atfu wal-hatfu, kule kumfanya mume achukie kitu fulani na apendi kitu fulani, ambayo ni sihiri katika shirki na sihiri katika kufuru. Kwa hiyo wanawake hufikia hatua hiyo ili jambo lile lisifanyike, kutokana na sababu mbalimbali kama nilivyozitaja na nyingine ambazo sijazitaja. Lakini mahma kana, vyovyote iwavyo, si haki kwa wanawake kuzuilia jambo hili kwa hali yoyote. Si haki kwa wanawake kuzuilia jambo hili, kwa sababu mume alaihi ma humil, ana aliyobebeshwa majukumu aliyobebeshwa na Allah, na atakwenda kuulizwa. Na huyo mwanamke pia alaiha ma humila, ana ambayo amebebeshwa pia. Kila mmoja atakiwa kuchunga upande wake. Kama mmoja akimwona mwenzake anakwenda kinyume, atakiwa kutoa nasaha, sio kwenda katika vibaraza au kwenye vikundi vya wanawake kwenda kumsema mume kwamba angalia mume wangu Yuko hivi, kajifanya kaoa mke wa pili, lakini angalia yuko hivi na hivi na hivi. Kaanza kutoa aibu za nyumbani kuzipeleka nje. Na haya madhambi makubwa katika mambo aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa siri za ndani mwanamke kuzipeleka nje, hata mwanaume pia kuzitoa siri za mke wake kuzipeleka nje huko, akaanza kuwaeleza wenzake, angalia bwana, mke wangu uko hivi, mke wangu uko hivi, mume wangu uko hivi, na vitu kama hivi. Mume ataulizwa na Allah kutokana na haki za mke wake zile ambazo ana uwezo nazo, na pia mke ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu vitimbi alivyovifanya kwa mume wake, mpaka akaenda kwa wachawi kutafuta dawa ya kumsahaulisha mume asije akaoa. Na mara ngapi tushasikia matukio kama haya, alivyokwenda kwa wachawi kwenda kuchukua dawa kumfanyia mume, ikawa sababu ya mume kufa. Yatatokea, tuyashuhudia katika jamii. Yote hii ni kutokana na wanawake kupiga vita jambo hili. Wengine hutumia hata njia za urongo kueleza mambo mabaya juu ya mke mwenzake. Ndugu zanguni, katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi fama jazaa man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Mnaamini baadhi ya aya za kitabu na mnazikataa nyingine, kwa sababu aya iliyokuja kutoa ruksa hii ni aya ya Qur'ani, na wanawake aya hii wanaipinga kwa nguvu zao zote. Yaani ni ile miongoni mwa aya ambazo wanasema, kuna mwanamke mmoja alifikia hatua kusema huo Uislamu nitaweka kando kwanza, lakini nahakikisha huyu haishi, hakai hapa. Mtu anayesema hivyo makusudi yake ni nini? Kwamba atakwenda kufanya uchawi, atafanya vitimbi vibaya, mpaka anamdhulumu mwenzake, anamfanyia mambo mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yajhadu biayatina illa dhalimun, hakuna mwenye kupinga aya zetu isipokuwa ni katika madhalim. Kupinga aya moja ya Qur'ani kwa kuidhulumu, kuipunguzia haki zake na kugeuza taswira yake ili isifanye kazi ni kufuru. Mtu mwenye kupinga aya ya Qur'ani anakuwa si Muislamu. Wanawake wamekuwa Waislamu katika aya zote pengine za Qur'ani, wakifikishiwa watazikubali, lakini ikisomwa aya hii wanaipinga, hawaikubali. Wanaweza kuipinga waziwazi kwa kusema kwamba mimi sikubaliani na jambo hilo, bali wanaweza kuipinga bilisani alhali, kwa matendo tu bila kudhihirisha. Ndugu zanguni, wanawake ambao wanafanya bidii zao zote kuhakikisha mume haowi, wanawake wenye kufanya bidii zao zote kwa njia yoyote, hata kama hajakwenda kwa wachawi, kwa njia yoyote kuhakikisha mume haowi, kwa kulichukia jambo hili, huwa wanapinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yajhadu biayatina illa dhalimun, hawazipingi aya zetu isipokuwa madhalimu, madhalimu wa nafsi zao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika aya nyingi ukafiri wa mtu mwenye kupinga aya moja ya Qur'an. Kwa hiyo Wanawake watahadhari sana, hili jambo linawapeleka kubaya. Hatujasema wanaume wote wako sawa na hawana makosa. Naam, baadhi ya wanaume wana makosa pia, wanashindwa kufanya uadilifu kati ya wanawake, na wanaadhabu wanaume hao, kwa sababu hadithi imesema mwenye kupendelea upande mmoja kwa lolote, basi atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ameoza upande mmoja wa ubavu. Kwa hiyo tutahadhari sana, jambo hili limeruhusiwa na Allah, lakini mtu mwenye kulifanya lazima ahakikishe anafanya bidii zake zote kwa ikhlas, kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha kulifanya au kufanya huo uadilifu, asije akakusudia kwenda kinyume kutokana na nini, na hali ya maisha au hali ya matendo ya mke na mke. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pia amesema kwamba falan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum, na hamtoweza kufanya uadilifu kwa wanawake hata kama mtafanya pupa kiasi gani. Ni aya kila siku tunazozungumza, lakini pia Allah anasema wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwa mtu asiitendea Qur'ani haki, anaweza kusema hapa kuna kitu kinaitwa tanaqudhu fil Qur'ani, kwamba eti kuna mgongano katika Qur'ani. Hakuna mgongano. Aya hii inasema hamtoweza kufanya uadilifu. Aya nyingine inasema kama hamuwezi kufanya uadilifu toshekeni na mmoja. Sasa hapa tufuate aya gani? Aya zote zinafanya kazi, hakuna aya ambayo ni dhaifu katika Qur'ani, zote zinafanya kazi. Kuna mansukh, ndio, kuna aya zimefutwa katika Qur'ani, zipo, lakini sio hii kwamba eti Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile amesema kwamba hamtoweza kufanya uadilifu kati ya wanawake hata mfanye pupa, kwamba ile aya ya kuamrisha uadilifu imefutwa, kama baadhi ya watu wanaosema kwamba jambo haliwezekani bwana, labda hajaelewa haliwezekani kivipi. Jambo hili ndugu zanguni, al-adala, uadilifu ulioelezwa katika aya ya suratu Nisa mwanzo mwanzo na uadilifu ulioelezwa katika suratu Nisa hiyo hiyo katikati huko, ni uadilifu wa vitu viwili tofauti. Uadilifu wa kwanza ambao Allah ametuamrisha kwamba ikiwa mna hofu, mnaogopa kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, toshekeni na mmoja, ni uadilifu katika vile unavyovimiliki, kwa sababu unapopata matumizi ni wewe unakaa chini unagawa kwamba huyu acha nimpe mbili na huyu nimpe tatu. Ni wewe ndiye unayepanga kwamba leo nitalala sehemu fulani na kesho sehemu fulani. Ni wewe unaopanga. Ni wewe unaopanga kwamba nitasafiri na huyu na kesho nitasafiri na yule. Ni wewe unaopanga kwamba huyu nimnunulie kitenge na yule nimnunulie kitenge. Ni wewe unaofanya. Ni vitu ambavyo viko ndani ya milki yako, ni wewe unavigawa. Lakini hivi sasa ndivyo tulivyoambiwa kwamba ikiwa mna hofu kwamba hamtoweza kugawa namna hiyo kutokana na nini, kwamba fulani kwa vile unampenda sana basi nimpelekee kingi, fulani kwa vile nampenda sana basi pale niingie saa 2 baada ya Aisha mubashara naenda, lakini kule nafika saa 6 usiku baada ya kukesha kwenye baraza. Halafu kule yule bwana acha nimpelekee kitu fulani tu ajue kwamba nimempelekea, lakini sio sawa na kule ulivyofanya. Huu ni uadilifu ambao mtu anaumiliki, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliyoueleza kwamba ikiwa una hofu kwamba hutayaweza hayo, basi wewe tosheka tu na mmoja, peleke sehemu moja, kugawa hutoweza. Ama uadilifu wa pili, ndugu zanguni, Ni uadilifu ambao ni wa kupenda kati ya vitu viwili. Kuna nguo mbili na suruali mbili, zote ni kitambaa kimoja, au kanzu mbili, zote kitambaa kimoja, lakini moja iliingiwa na doa fulani kiasi kwamba ukifua kuna alama fulani haziondoki, zote ni zako. Sasa ukatamani kwamba hii safi hii, wacha nitoke nayo niende nayo kwa mwenzangu. Sasa una wake wawili watatu, mmoja ni msafi, mwingine sio msafi. Mwingine mmoja anajua kupika kukaanga sana, mwingine hajui, na mwingine anajua kufua nguo zako sana, mwingine hajui. Ikawa sasa yule unampenda zaidi yule ambaye anafanya vitu vizuri zaidi. Hapa huwezi kusema si lazima kama nampenda huyu na yule nimpende vile vile. Haya mambo ambayo huwezi kuyamiliki, na sio kwamba ni mambo tuyazungumza tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaporudi amepata matumizi hugawa kwa wake zake kwa uadilifu, halafu husema, e Allah, huu ndio mgao wangu kwa vile ninavyovimiliki, na ninaomba msamaha kwa vile nisivyovimiliki. Maana pengine alikuwa anampenda fulani zaidi katika moyo wake. Lakini ndugu zanguni, hii ya kumpenda fulani zaidi katika moyo wako isiwe ni sababu ya wewe kumzidishia kitu fulani. Utakuwa hapo umefanya madhambi. Na ukimdhulumu mwanamke hapa duniani haki zake utaulizwa mbele ya Allah, uzitimize, umlipe. Utaulizwa mbele ya Allah umlipe haki zake. Na siku ambayo la yanfa'u malu wala banun, hakutakuwa na mali tena, utamlipa haki gani? Ndio atakufilisi sasa, achukue amali zako aingie peponi, wewe ubaki muflis. Kwa hiyo hili wanaume tulichunge. Hili jambo ni jambo la kheri, lakini mara nyingi sana twaliharibu kutokana na namna sisi tunavyoishi. Nikirudi kwa upande wa kina mama, kina dada na watoto wetu, na kuhusieni sana kumcha Allah. Kwenye majumba kuna vitimbwi vingi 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 kati ya wanawake. Vitimbwi vilivyoruhusiwa kwenu nyinyi si vitimbwi vya kumfanyia mwenzako, ni vitimbwi vya kujitahidi katika kutekeleza haki za mume. Wanawake wema wenye kutekeleza haki za mume, wenye kutii waume zao ambao wanawatii kwa toa ya Allah, wana jazaa kubwa mno siku ya Kiyama. Wanawake hao wa kidunia ambao wanatii waume zao katika maarufu, katika mambo ya kheri Allah aliyoamrisha, siku ya Kiyama watabadilishwa baada ya hukumu. Kama wamehukumiwa kwenda peponi, wao watapewa viwiliwili vipya na sura mpya nzuri zaidi kuliko hurul ain, kuliko wanawake wa peponi, kuliko wanawake wa peponi. Yule ambaye ameishi katika twaa ya mume wake, akimtii mume wake katika maamrisho ya Allah. Na wanawake wengi huwaasi waume zao kutokana na sababu moja au nyingine. Yeye aona ile twaa, akimtii mume basi anamnyanyua, anakuwa kama mtumwa chini ya binadamu mwenzake. Twaa hii ndugu zangu ya mwanamke kumtii mume wake ni kama twaa ya Ibilisi alipoamrishwa kumpa heshima Adam, kwa sababu Ibilisi aliamrishwa ampe heshima Adam, amsujudie kwa kumpa heshima yake kutokana na kwamba ni alim kuliko yeye. Sasa yeye kamwangalia Adam, khuliqa min turabi wa khuliqtu min nar, Adam ameumbwa kwa udongo na mimi nimeumbwa kwa moto. Ni Ibilisi huyo.
Fakaifa asjudu tinan, vipi mimi nitasujudia dongo hili? Hakuangalia nani katoa amri hiyo, alimwangalia yule ambaye atakiwa kutimiza ile amri juu yake. Ndio ikawa sababu ya kulaaniwa mal'un ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama ndiye kiongozi wa watu wa motoni. Sasa wanawake wengi hudharau waume zao kwa sababu moja au nyingine. Inaweza kuwa mwanamke huyo labda kaitisha kitu fulani kwa mume, mume siku hiyo hana, akawa sababu ya kumdharau. Kama mnakumbuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha wanawake siku ya Idi akiwaambia, tasaddaqna ayuha nisa, hebu toeni sadaka kwa wingi enyi wanawake, kwa sababu nimewakuteni nyinyi ni wengi zaidi motoni. Akasimama mwanamke mmoja katikati ya wanawake akauliza, lima ya Rasulullah, kwa sababu gani tumekuwa wengi zaidi motoni? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mambo mawili, kathratul li'an au kathratul la'na wa kufrul ashir, kulaani kwa wingi na kuzikufuru neema. Mwanamke ni mwingi wa kulani, akikasirika na mwanaume basi atamlaani hata kama ni mume wake, atamwambia wewe, Mungu anakuona hayo unanifanyia, Mungu akufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mwanamke inafikia hatua anamuombea mume wake, yuko ndani ya nyumba ya mume, kavaa nguo ya mume, amekula chakula cha mume, halafu amekosa jambo moja, anamlaani, kwa maana kumwombea ghadhabu za Allah, Allah akughadhibikie, ili jambo Allah halipendi. Halafu wakufuru al-ashir, kukufuru neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, utamletea kwa bidii zako kile unachokileta, umempa makao, mavazi, chakula na matumizi. Siku moja akahitaji kitu katika vitu, katika mahitaji yake, ukamwambia sina mke wangu, akaanza kukushambulia, wewe ni mzee sina wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba anasema ma raaitu minka shay'an, kwani umeniletea nini? Ushawahi kuniletea nini wewe? Sijaona neema yoyote ulionifanyia wewe. Yaani kasahau kila kitu. Haya mambo mawili yatapelekea wanawake kwenda kuadhibiwa. La mwisho ambalo napenda kulizungumza, vitimbwi kati ya wanawake. Wanawake wanaendeana chini kwa chini. Mwanamke yoyote mwenye kumwendea mwenzake kinyume akamfanyia mambo mabaya kwa ajili ya wivu. Wivu umeruhusiwa kisheria, lakini una kiwango chake, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Ummu Salama baada ya kufiwa na mume wake, alipotaka kumuoa akamwambia, mimi naogopa kukukubalia nisije nikaghadhibikiwa na Allah na ila tatu. Aliposwa na Abubakari, Umari, Uthmani na Ali, kakataa. Baadaye Mtume akaenda kumposa, akamwambia, siwezi kumrudisha mtume wa Allah, lakini mimi naogopa pia nisije nikalaaniwa nikaghadhibikiwa na Allah kutokana na ila tatu. Ehe, zipi hizo? Mwambia, ila ya kwanza, mimi ni mtu mzima, naogopa nisije nikashindwa kutimiza haki zako, Allah akanighadhibikia. Mtume akamwambia, hilo lilokukuta na mimi limenikuta, mimi mtu mzima mwenzako, kwa hiyo tutapelekana kiutu uzima. Jambo la pili, mimi nina watoto walioachwa, watoto mayatima, nisije nikashughulishwa nao nikashindwa kutimizia haki zako.
Akamwambia, watoto wako ni watoto wangu, ni watoto wa sahaba yangu ambaye amekufa shahidi baada ya kupata majeraha mengi katika jihadi. Kwa hiyo hao ni watoto wangu, tashirikiana katika hilo. La tatu akamwambia, nina wivu sana, sitoweza kuishi na wenzangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitakuombea kwa Allah atauondosha ule wivu mbaya wa kishetani, utabaki wivu wa kawaida. Wivu wa kawaida hauna madhara kwa mke mwenzako, lakini unakuwa na wivu kwa mke mwenzako mpaka unampiga, mpaka unamtukana. Sibabul muslimu fusuku, kumtukana Muislamu ni ufasiki, wa qitaluhu kufuru, na kupigana naye ni ukafiri. Kumtukana Muislamu ni ufasiki na kupigana naye ni kufuru. Leo wanawake wanatukanana na kuendeana kinyume, kufanyiana vitimbwi mpaka mwenzake anadhurika kwa vitimbwi vyake, anamwendea kinyume mwenzake mpaka mume anajaa chuki kwa mke mwenzake. Mwingine anaahidi kabisa kwamba huyu nitamkomesha, anamfanyia vitimbwi. Naam, tulishaviona vitimbwi hata katika wake wa maswahaba, lakini walikuwa wakionywa kwa maonyo makali kutokana na vitimbwi hivyo. Anamfanyia mwenzake vitimbwi mpaka anamdhulumu. Yeye aona maisha ya dunia ni ya kudumu, anamfanyia mambo mabaya, hajui kwamba anajilimbikizia haki za mwenzake, atakwenda kulipa siku ya Kiyama. Anaona maisha ya dunia kishafika, wakati ambapo anasubiriwa na hisabu siku ya Kiyama. Anamwendea mwenzake kinyume, anamdanganya mume juu ya mwenzake, huyo ni fulani, hivi ni hivi ni hivi ni hivi, vitimbwi vingi. Kwa hiyo tunawahusia sana nyinyi wanawake kumcha Allah, acheni kufanya vitimbwi kati yenu, mujione kwamba nyote ni waumini na kila mmoja atakufa. Waweza kufa ukamwacha mwenzako, au mwenzako anaweza kufa akakuacha. Na ukifa na haki za mwenzako utakuwa muflisi siku ya Kiyama. Na wanawake ambao wako radhi na jambo hili, kuwa radhi na aya ya Allah, hawana chuki nayo, hao ndio wamesalimika. Kwa sababu alistislam, pale tuliposilimu au tunaposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ni kalima ambayo ukiitamka unakuwa Muislamu kama ulikuwa nje ya Uislamu. Lakini maana yake ni kujisalimisha kwa Allah, kujisalimisha kwa maana kunyenyekea, kuwa tayari kuyapokea mafundisho yake na kuyaridhia, hata kama hutoweza kuyafanya yote, lakini uridhike na maamrisho ya Allah na ruksa za Allah na maelekezo ya Allah, uwe moyo wako uko safi juu ya mambo hayo. Ukiwa na chuki juu ya lolote katika maamrisho ya Allah, wewe unafanya mfundo juu ya aya fulani ya Allah mpaka unakwenda mbio. Yani mbio za mwanamke katika maisha yake, mwanamke huyo ni kuhakikisha mume wake asioe. Ndio mbio zake katika mambo yanayomshughulisha ni hayo, na ndiyo mambo yenye kumaliza mazungumzo ya baraza, na ndiyo mambo ya kufanyia istihizai wale wenye wake wenzao, kwamba mmeshindwa na nini nyinyi mpaka umemruhusu huyo mume akaoa. Allah subhanahu wa ta'ala aliporuhusu jambo hilo hakusema kwamba mwanamke anayeolewa mwenzake kwamba ni mbaya. La, sio makusudio hayo, sio makusudio ndugu zanguni, sio makusudio. Idadi ya wanawake Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka nyingi zaidi. Hebu angalia katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u, ni wa Allah ufalme wa mbingu na ardhi, anaumba kitakacho. Yahabu liman yasha'u inatha, Anampa amtakaye watoto wa kike, wayahabu liman yashau dhukura, na anampa amtakaye watoto wa kiume. Kwa nini wameanzisha? Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na inatha, anampa amtakaye watoto wa kike. Wanasema maulama kutokana na kwamba wanawake ni wengi zaidi, huku kutangulizwa kutajwa ni dalili ya kwamba watakuwa wengi zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala karuhusu jambo hili la kuoa mke zaidi ya mmoja kutokana na hikma kubwa aliyokuwa nayo. Leo akaja mtu akaunda chuki katika moyo wake juu ya aya ile, halafu anajisifu kwa wenzake kwamba mimi ndiyo kiboko, nyie oleweni wenzenu, mimi wa kwangu hathubutu. Tunao wanawake kama hao, na si kwamba ni wanawake ambao si Waislamu. Achana na wasiokuwa Waislamu, achana na wasiofuata dini, hawa hawa wetu ambao tunao na hijabu zao na nikabu zao na swala zao, wako ambao wako mstari wa mbele kufanya vitimbwi vya hali ya juu usiku mchana na kuwacheka wenzao kwamba wamekubalije mume kuoa mke wa pili. Hizo mbio zao wanazokwenda Allah anazijua kwamba ni mbio gani, kama wanapitia katika njia za sihiri na njia za shirki na njia za nini, Allah subhanahu wa ta'ala huyaona. Uzuri ulioje wa mwanamke kwa kuonea huruma ndugu zake ambao hawajastirika katika ndoa, akamhimiza mume wake na kuridhika na hali aliyokuwa nayo, akamwambia mume wangu, kuna mwenzangu ambaye namuona hana stara, kafiwa na mume, kaachwa na mume, kafanya hivi, na kuomba umuoe. Huyu mwanamke wa namna hii ni mwanamke ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamuandalia makao mazuri, na katika wanawake wema hawa, ambaye amesafisha nia moyo wake kutokana na aya ya Allah imeruhusu jambo hili. Lakini mu'dhamu nisai, wengi katika wanawake, hii aya ni adui kwao. Hebu jitahidi kwa hali yoyote wewe mwanamke uondoshe uadui na aya za Allah, hususan aya hii, usafishe moyo, umshauri mume wako, ukijua kwamba wanawake tuko wengi na Allah hikma yake ya kuruhusu mkae wanne, kulikuwa na nini? Hikmatul ilahia kubwa, hikma ya Allah kubwa zaidi ambayo sisi hatuijui. Hebu ridhika na yale anoyaamrisha Allah. Huku nikihusia wanaume tujitahidi katika uadilifu. Ndugu zanguni, tutosheke na haya. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu Waislamu wa kisawasawa, hususan wanawake, kwa sababu tumesilimu, lakini nu'minu bibadhi alayati, tunaamini baadhi ya aya nyingine twazipiga vita. Wanaume tujitahidi katika uadilifu, tutende haki kwa wake zetu kwa kiasi tutakachoweza. Tusifanye mambo haya kwa kuigiza, tuyafanye pale panapokuwa na haja ya kisheria. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.